Naitwa Ngereja Mautumi. Wakati ile ajali inatokea pale, kulikuwa kama kuna foleni foleni pale. Sasa kulikuwa na mbele, kulikuwa na kigari kidogo ambacho kilikosa baada ya kufeli ile breki, na breki ikawa kama inaingia kule nani kule kwenye foleni nyingine. Kwa ulipopush pale dereva kama amebanwa pale kwenye steering. Kwa kawa watu wakakimbia pale, wanajaribu kumtoa pale, ndo imechukua muda sana ndo atoke.
Ilikuwaje? Ilimshinda steering, ilimshinda au breki zilikataa mpaka kaenda kunani pale?
Itakuwa breki ilikataa. Itakuwa breki ilikataa pale. Kwa sababu inaonekana kabisa ni push moja kwa moja gari ikaingia pale kwenye nguzo zile.
Kwa hiyo ina maana alikuwa anamkwepa, alikuwa anakwepa gari au alikuwa anakwepa mtu? Maana tumeona kule
Alikuwa anakwepa ile gari kuigonga baada ya kufeli breki.
Okay.
Maana gari ilikuwa karibu sana.
Okay. Kwa hiyo hamna mtu yote aliyejeruhiwa au aliyepoteza maisha.
Hamna mtu yoyote aliyejeruhiwa, labda dereva tu atakuwa ameumia kidogo.
Okay. Aise, kwa hiyo labda unashauri nini sasa madereva kwa especially hichi kipindi hichi cha mwisho wa mwaka, unawashauri nini madereva?
Inatakiwa tu wawe makini kwa sababu ajali inatokea ndio kama hivyo mara nyingi, kwa sababu kuna madereva wengine unakuta wanasinzia. Mfano kama ajali imetokea hapa juzi juzi hapa, mimi mwenyewe imenikosa hapa. Ile ajali ya lori ilitokea tena hapa ikaingia darajani. Mimi nilipitia banda hivi. Kwa hiyo nimetengeneza banda lingine pale. Fanya kazi.